KTN.
Kwingineko, biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Yare huko Maralal kwenye kaunti ya Samburu baada ya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 36 Daniel Otieno Odero kuwaua na kuwachinja binti wa umri wa miaka 6 na mvulana wa miaka 4. Mwanahabari wetu Erastus Kibon anaarifu zaidi.
Kisa hicho kilitokea usiku wa kuamkia leo baada ya mwanaume huyo kufika nyumbani na kuanza ugomvi na mkewe kabla ya kumjeruhi mkono. Inaarifiwa kwamba mwanamke huyo alitorokea kwa jirani ambapo alikimbia na kutoa taarifa kwa polisi waliokuwa kwenye kambi ya Yare Camel Derby. Hata hivyo, maafisa wa polisi walipofika eneo hilo walipata watoto hao wawili wakiwa tayari wameuawa, huku mshukiwa akitoroka katika eneo la tukio. Binamu wa marehemu Grace Maina amelaani tukio hilo akilitaja kuwa la kinyama, akitoa wito kwa polisi kumchukulia mshukiwa hatua kali za kisheria.
So jirani juu ya uoga akatoka mbio akaenda Yare kuita maaskari wakuja wamsaidie. So venye askari walikuja ikawa ni like huyo mzee ashatoroka na chenye kimefanyika imefanyika. Hii jambo yenye imefanyika ni mbaya sana, ni ya unyama, na tungeomba tu serikali ichukue hatua itusaidie huyo mtu ashikwe juu si vizuri, it's so unfair.
Mkazi wa eneo hilo Richard Derepa amesema wameshangazwa na tukio hilo, huku akiwataka wanandoa kutatua changamoto za kifamilia kwa kuonesha ukomavu.
Na ningeomba tu wazazi wavumiliane. Mtu mkikoseana tu, afadhali ufikirie na mjaribu majadiliano ili kuelewana, ili tusipate kitendo kama hiki tena.
OCPD wa Samburu ya Kati John Mwai amethibitisha kisa hicho akitoa wito kwa wananchi kushirikiana na polisi ili kumtia nguvuni mshukiwa wa mauaji hayo ya kinyama. Erastus Kibon, KTN Wikendi.
Na mtuanga.